Dakta mtazamaji, shukran kwa kuendelea kusalia nami kwenye KTN News na vile vile kwenye Kio cha Hoja. Awali nilikuwa nimekuacha na swali la ni je, haki za waandamanaji na polisi ni zipi wakati wa maandamano? Kwa hisia zako tu, haki za waandamanaji na vile vile maafisa usalama ni zipi wakati wa maandamano? Utakuwa unanielekezea hisia zako na kujiunga kwenye mjadala huu kupitia mtandao wetu wa kijamii kwa mtandao wa Twitter @HamisiHadia na vile vile @KTNNewsKE. Vile vile unaweza kupiga simu moja kwa moja, tutakuwa tunazifungua simu hizo kupitia 0732142932 au 0732142043. Takuwa vile vile na kuhusisha kwenye mjadala huu. Studioni ninaye Hussein Khalid ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Haki Afrika, pia nimejiunga na mwanasheria Nurdin Kagai na vile vile mfanyabiashara James Wanjohi. Tunaangalia na kuangazia haki wakati wa maandamano. Labda nikimhusisha Khalid tu kwa upande wake aweze kutueleza tu iwapo maandamano yanaweza kufanyika bila kuingilia haki za kibinadamu za mtu binafsi.
Naam, kipengele cha 37 kiko wazi kabisa kwamba kila mtu ako na haki ya kuandamana kwa amani na bila silaha. So it is very clear kwamba katiba imelenga kwamba maandamano yakifanyika yawe ni maandamano ya amani na watu wanaoandamana wasiwe na silaha, na hawa wanaoandamana wawe na haki ya kufikisha risala zao ama ujumbe wao kwa wale ambao wameshika nyadhifa katika serikali. Hivyo ndivyo katiba inavyotarajia. Kwa hivyo naam,
Lakini humu nchini inawezekana kweli? Tunaposema silaha, jiwe ni silaha ama si silaha?
ndo nasema katika nchi yetu ya Kenya tuko na historia ya maandamano ya amani. Kuna wakati kadha wa kadha. Kwanza sisi kama mashirika tumewahi kuandamana kwa amani, hata tukawa na polisi kando yetu wakitu escort mpaka tukafika kule tunaenda. Nafikiri utakumbuka kesi moja ya miaka kadhaa iliyopita ya MPigs. Unakumbuka watu wakaenda mpaka kule bungeni, tulikuwa pale tukaweza kuwasilisha ujumbe wetu, na hapakuwa na tutasema ile mtafaruku aina hii ya sasa ilivyofanyika. Lazima tukumbuke kwamba yale tunayoyaona sasa, wale ni contestation ama ni mashindano baina ya wanasiasa. Wale wanasiasa wenye nguvu wanataka kuonesha kwamba sisi ndio tumeshikilia na sisi ndio tunafaa kusikizwa. Na wale ambao wako kwenye upinzani na wao wanataka kuonesha pia, kama alivyoelezea Nurdin, kwamba sisi ni wapinzani na lazima mtatusikiliza. Kwa hivyo hii kujipiga vifua na hii kushikilia misimamo mikali, na mimi naamini wenye misimamo mikali hata sio wale wawili ambao wanaonekana kwamba ni rais na kiongozi wa upinzani. Wenye misimamo mikali ni wale wa karibu wao. Hao ndio wanaendelea kuwachochea na kuwaambia usikubali. Kwa nini yeye atakwambia hivyo? Hajui wewe ni nani? Wewe ndio hivi. Hawa ndio wenye wanaharibu na wanafanya wale viongozi ama vinara wawili wasiwe tayari kukaa. Ni kujibizana kwenye mitandao na mambo kama haya. Na ni jambo la aibu na la kusikitisha kusema kweli. Kwa sababu kiongozi yoyote utakayeshinda, wewe ndio unafaa kuwa mstari wa mbele kusema nitafanya kazi na kila mtu, wapinzani wangu njooni, tukaeni chini, tufanyeni kazi, hii nchi ni yetu. Na yule anayeshindwa vile vile anafaa kuwa kusema nimekubali na niko tayari kushirikiana wakati wowote, tufanyeni kazi kwa sababu ya hii nchi. Kwa nini hawa viongozi wawili? Manake dunia nzima, siasa popote pale, anayeshinda na anayeshindwa huwa wanasema hivyo na huwa wako tayari kufanya kazi kwa pamoja. Lakini kwa nini hapa nchini Kenya wawe viongozi wetu hawa wawili hawako tayari kufanya hivyo? Kwa hivyo hili ni swala lazima tulirudishe kwa wao wawili. Mazungumzo sio mazungumzo ya Sifuna na Osore na Babu Owino sijui na nani. Hawa wawili wao wenyewe wanafaa wakae chini, ama wakiwa na wenzao na wao pia wawe hapo ili wawaongoze. Tumeona vile kuchagua huku na huku haikufua dafu. Hakuna mazungumzo yoyote yaliyofanyika. Kwa hivyo ni mpaka hawa vinara wawili wao pia wahusishwe, ndipo pale tuhakikishe Kenya itapata amani, tuweze kusonga mbele.
Naam, asante. James, ni kwa nini wakati maandamano kama alivyotaja Khalid, wafanyabiashara mmeandamana mara kadhaa, tumeona madaktari, walimu wakiandamana. Lakini kwa nini kunapokuwa na maandamano yanahusishwa na siasa, unahisi kunakuwa na mtafaruku na masuala tunayoyaona sasa hivi?
Mimi ukiniuliza hayo nitakuambia kusema ukweli.
Uzungumze kama mhubiri. Ukiwa mmejitokeza kusema msiandamane, mkae mfanye mazungumzo.
Nataka nizungumze kama mhubiri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa nikizungumza nitasema hivi.
Wanasiasa wanajipenda na wanasiasa wana ubabe. Kenya sisi wote tupo kwa basi. Hii Kenya ni basi na dereva ni Rais William Ruto. Unajua tukileta vurugu kwa hii basi itaanguka. Hata kama dereva ni hodari vipi, basi itaanguka. Na basi ikianguka, Ruto hataumia peke yake. Kwanza kwa ajali nyingi yenye inaenda kwa vurugu vurugu, dereva nyakati nyingi anajizuia kifo. Kwa hivyo mimi nitasema hivi, mimi nikihisi kwa roho yangu ningesema tupende wa Kenya. Wakati kuna maandamano, kuna watu ambao wanafanya kidney dialysis, wanateremka Nairobi kila siku, watu wana magonjwa nyumbani. Kwa hivyo wale ambao wanaathirika sio tu wanabiashara, watu wamekufa wengi, maana hawangefika Nairobi kupata matibabu. Na hii Kenya kama wanasiasa wataiongoza kwa maandamano, mimi nakuhakikishia hatutaenda mahali. Kama saa hivi ni kuambia ukweli, na mimi najua unajua hivyo, haya maandamano hayasushi bei ya unga. Mimi nimetizama vile Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya. Kila mwezi alikuwa anatoa milioni 800 za subsidy ya unga. Analipa makampuni kina Hostess, kina unga, unga inashuka. Lakini nchi inaendelea kutegemea msaada, kulipa madeni, kufanya mikopo. Rais amesema nitawapa fertilizer. Rudini kwa mashamba, mkalime, tuangalie by the end of the year unga itakuwa imeshuka. Sasa hivi tumevaa sufuria, tumeingia kwa street, tumeanza kuandamana. Nikiwa mdogo, wakati nilikuwa nursery school, unga ilikuwa ina cost shilingi 5. Kwa hivyo kwa sasa mimi nakuahidi hata watoto wako wenye umezaa sasa hivi, unga wakati wao haitashuka, itaendelea kupanda. Lakini wakati huo hatukuwa na pesa. Hata mkate ilikuwa ina cost shilingi 2, hatunge afford kununua, maana watu walikuwa hana pesa. Ukiangalia rais wa kwanza, Rais Moi, yeye alishukisha bei ya chakula sana, lakini hakukuwa na development, hakukuwa na barabara, hakukuwa na shule, development ilikuwa zero. Ukiangalia Rais William Kibaki, wakati amekalia kiti, ameleta maendeleo, barabara amezijenga, halafu watu wamepata pesa kwa mifuko. Kwa hivyo unajua kutaendeleaje kama mkilazimisha kabisa William Ruto ashukishe unga? Nitakuambia venye kutaenda sasa. Hizi hela ambazo ni za development, ambazo tunajengewa mashule, mahospitali, hazitajengwa tena. Zitapatiwa matajiri ambao weo ndio wenye makampuni ambazo zinafanya unga ama zina mill unga. Na hizi makampuni ni za kina nani? Hawa wanasiasa.
Nafikiri ni haki ya Mkenya kupata vyote na sio kuchagua kimoja. Kama unapata maendeleo, upate haki za kimsingi kama afya, elimu na masuala mengine, na hilo ni jukumu la serikali kikatiba, na pia kwa sababu tunakata ushuru waweze kuhakikisha tunapata vyote. Kwa hivyo nafikiri hiyo hoja tutakuwa tunakinzana kidogo. Nikimhusisha Nurdin kama mwanasheria, kuna haki za kimsingi za binadamu. Tumeona hivi majuzi kule kwenye kaunti ya Siaya kuna maafisa utawala ambao makao yao yalichomwa, wakiwa kuna hisia kwamba kwa sababu wanafanyia kazi serikali basi wanaunga mkono hoja zote za serikali. Hili ukilizungumzia kwa upande wa haki za kibinadamu na haki za kimsingi za kila mwanadamu ikiwemo maafisa wa usalama, ni kitu gani ambacho kinakuwa kimeingiliwa wakati wa masuala kama haya?
Unajua hayo sasa hayakui maandamano, kwa sababu ukichoma makazi yao ama nyumba zao, basi umekiuka sheria. Sasa unajua kesi yako ni tofauti. Kuna wale ambao waliandamana, tuseme walikuwa wanakimbizana na polisi wakashikwa. Kesi ya huyo na wewe ya kuchoma ni tofauti, sababu wewe yako itachukuliwa mkondo tofauti zaidi, kwa sababu unajua hata kama uko na malilio fulani, ile nyumba imekukosea nini, hakuna kitu imekukosea, ndio. Lakini ukumbuke kuna shida ya kwamba kuna zile video zilitokea, polisi walikuwa wanaingia nyumba za watu, wanawatoa, wanawapiga, wanawajeruhi. Sasa ni kama watu hawa nao wakaamua kulipisha kisasi. Upate pale kuna shida ya kwamba kuna wale ambao walipigwa bure, wanasema hawakuwa wameenda maandamano, walikuwa kwa manyumba zao. I think nafikiri ilikuwa Nyalenda pale Kisumu. Upate pia hiyo ni kukiuka sheria, kwa sababu wale ambao unawapiga unawapigia nini? Kwa sababu wamejeruhiwa. Ndio ukitaka unaweza enda IPOA uweke mashtaka na wafuatilie wa polisi wale. Lakini shida ni kwamba ukiangalia ni vile ambavyo alivyosema, maneno haya yote ni sababu ya siasa. Ndio tuna shida ya uchumi, tuna shida ya bei ya bidhaa ya vitu, lakini tuna shida kubwa zaidi ni siasa. Na siasa hii itatatuliwa vipi? Pindi wale ambao wako pale juu, wale wawili, kila mtu ataweka kiburi yake chini. Kwa sababu kila mmoja wao ana kiburi, anaona mimi ndo mwenye kusema, mimi huwezi nipanga, ndio nitakupanga. Na kuna wale ambao walivyosema, kuna wale wa kando yao, wale wakali wao.
Shida ni kwamba hao wakali wao pale viongozi hao wataongea, siasa yao imekwisha. Kwa sababu kuna mtu kila akilala akiamka ni Uhuru Kenyatta, Raila Odinga. Hiyo ndio siasa yake. Bila hiyo hana jambo lingine la kuongea, hana maendeleo ya kuongea. Kuna ule ambaye akilala akiamka ni William Ruto, Rigathi Gachagua. Hiyo katika pande ile inaonekana wakiongea na watatue shida yao. Kuna wale wanasiasa wao ambao wanasema kwa kizungu wanakuwa irrelevant, hawana kitu kingine cha kuongea sababu hawana sera. Shida ni kwamba tuna shida nyingi kama Wakenya, vile ambavyo tumesema tuna shida nyingi, na tutatua vipi? Pindi wale viongozi wale watakumbuka ya kwamba kwanza kama rais, najua ni baba wa nchi, kwa sababu ni symbol of national unity, atakumbuka ya kwamba hata kama nakinzana na hawa, lazima nchi iende mbele. Itaenda mbele vipi? Ana ile anasema manifesto. Huwezi fanya chochote na manifesto hiyo kama watu wanaandamana. Wanaandamana leo, kesho. Sasa tumefika maandamano ya siku 3. Kuna siku wanataka kuleta ikuwe wiki moja, utafanya kazi gani? Lazima viongozi waongee na lazima kiburi ije chini kidogo, sababu ujue kama kweli unataka kusaidia Wakenya na kama kweli lengo lako ni kuweza kuinua hali ya Wakenya, hakuna haja ya ubabe. Lakini shida ni kwamba pindi bado wanaendelea kubishana nani mwenye watu, nani mwenye kusema, nani mwenye nguvu. Sababu ukisikia wale ambao kwa Azimio wanasema sisi tuko na watu, nyinyi mko na polisi na serikali, inaonyesha hawa wanajiweka katika wanaopigania demokrasia, wanaonyesha wale ambao kwa serikalini wanakiuka demokrasia. Upate ni ile ubabe tu ya kusumbuana hapa na pale pindi ambapo wataongea.
Naam, Khalid, kuna wakati ambapo tunaona maafisa wa usalama kama kuna yale maandamano ambayo yalikuwa yameshika kasi pale kwenye eneo la Mlolongo, tuliona maafisa wa usalama kwa wakati mwingine wakizidiwa wakiwa wanajaribu kutorokea usalama wao.
Naam.
Nani anafaa kulinda haki ya afisa wa usalama kama binadamu? Kwa sababu tunasema tusibebe silaha kwenye kipengele 37, lakini bado kwenye maandamano yetu yawe ya kisiasa kama tunavyoyataja, utaona mwandamanaji anamrushia jiwe ama akirushiwa kitoza machozi anakirejesha, na katika zile harakati unapata wakati mwingine nguvu kupita kiasi inatumika. Haki za maafisa wa usalama kama binadamu zina umuhimu, na iwapo zinalindwa na nani?
Nafikiri katika mitandao hadia wamemwita yule anayerudisha returning officer. Baadhi ya Wakenya vile walivyo, na ni swali zuri hilo, kwa sababu polisi pia wana haki, na mtu yoyote yule aliyoko kazini, mara nyingi utapata kwamba wewe ulioko kazini unapewa jukumu la kuhakikisha wale unaowafanyia kazi umewapa kipaumbele. Tukiwa kwa mfano katika kama wewe ni wakili katika afisi yako, wale clients wako unaambiwa the client is always right. Yani yule unayemhudumia yeye ndio, lakini ukumbuke wewe pia, kama hasa leo hapa tuko kwenye studio, wewe ndio our host, wewe ndio umetualika hapa, kwa hivyo unatuwezesha na sisi tuweze kupata nafasi ya kuzungumza na kujibu, lakini wewe pia una haki yako.
Yuko sawa.
Kwa hivyo wakati wa usalama ni hivyo hivyo pia, kwamba yule polisi amepewa majukumu ya kuhakikisha kwamba wale wananchi wamepata amani, lakini na yeye pia kama polisi ana haki zake. Mojawapo ya haki tutasema ni aweze kujilinda, kwamba yeye pia asije akapata madhara. Ndio pale tunasema kwamba sheria inamruhusu yeye kutumia nguvu ili kudhibiti ile amani. Anapoona kwamba kuna mtu anakuja sivyo, yeye anajukumika, sio anakuja sivyo kwake yeye tu, lakini labda kwa mwingine pia, ni kama anaenda kumdhuru mwingine. Yeye amejukumika kujilinda na kulinda wengine. Kama alivyosema ndugu, wakati wa kuandamana kila mtu ana haki. Anayeandamana ana haki, na ambaye hataki kuandamana vile vile pia ana haki. Na wewe polisi, kazi yako ni kuhakikisha kwamba kila mtu yuko salama. Kwa hivyo yeye mwenyewe polisi pia anafaa kujilinda. Haimaanishi kwamba wewe uko pale basi wewe urushiwe mawe usimame tu, upigwe labda risasi usimame tu. La hasha, unafaa ujilinde. Na wakati wote ule tunasema kwamba nguvu inayotumika it must be proportionate, ama inafaa kulingana na yale maovu yanayofanyika. Sasa swali ni je, hapa nchini Kenya ile nguvu iliyotumiwa polisi ni sawia ama ni sambamba na yale madhara yaliokuwa yakifanyika? Tuliona expressway ikivunjwa, kila mtu aliona wale wakienda waking'ang'ana na ile wakiangusha ni makosa. Hatuwezi kuunga mkono mambo kama hayo. Wakiwasha matairi kwenye barabara, ile lami inaharibika, hayo ni makosa. Lakini sasa polisi wali respond ama walijibu vipi ile?
Tunaona walienda kule Kitengela kama ulivyosema, kuna baadhi ya watu waliuawa. Kwanza tuna hakika gani wale waliouawa ama wale walioshikwa ndio wale wale waliokuwa wanafanya ule uharibifu? Je, umeingia tu mmeshika watu kwa sababu hayo maeneo yalikuwa hivyo? Huenda ikawa wale walifanya hivyo hata labda wameshaenda, labda ni watu wa kutumwa, washapotea. So swali ambalo tunataka tunasema kwa polisi, tunajua kwamba muna jukumu kisheria kulinda amani, hiyo ni kazi yenu, na mumepewa uwezo na nguvu, bunduki, rungu, kila kitu kwa sababu ya kutekeleza kazi yenu. Lakini mnapotekeleza ile kazi, ile nguvu mtakayotumia lazima iwe sawia na kile tishio ama lile tisho lililoko hapo. Hiyo ndio kazi kubwa kwa polisi, wanafaa kupima, wajue watafanya nini.
Naam, anaposema mada hoja kuhusiana na nguvu iwe inatoshana, labda tu kwa kinaya, mtu anaporusha jiwe kwa afisa wa usalama, tumeona kwenye baadhi ya video afisa akichukua akirejesha, sijui kama hiyo nguvu inatoshana, inafaa kuwa hivyo, ama unapoona vile atakuwa amevunja sheria Nurdin, kwa sababu yule ni binadamu na unapokuwa unamrushia mawe anahisi pia yeye kwamba yuko hatarini kama alivyosema Khalid.
Afisa kurusha jiwe. Of course.
Kwa hivyo anafaa kurusha lile jiwe, asirudishe risasi.
Lazima ajilinde naye.
Tuliona pale Mathare hawakuwa na tear gas. Sasa ikabidi wao wakingoja ije wale wanarudisha na mawe. Wanapigwa jiwe na wanarudisha. Lakini unajua shida ni kwamba kuna vile ambavyo alivyosema, kuna saa zingine nguvu ile si kubwa sana, lakini unasikia kuna risasi ilitumiwa, kuna watu waliuawa, alafu labda kuna wale pia walikuwa wanatembea tu, uko shughuli zako, umeenda dukani ama hapo umeshikwa, umetupwa kwa gari, umeenda, huulizwi swali, unapelekwa kotini, wanasema wewe ulikuwa unaandamana na labda huku unaandamana. Ni vile tu lazima tu tufuate sheria. Na pia shida nyingine tuko nayo kubwa ni uhuru wa polisi. Sababu ujue ndio tunasikia IG amepatiwa ile bajeti yake, lakini polisi yetu iko huru kweli? Ama kuna yale ambao ile bado kitambo orders from above? Sababu ujue ikiwa ile orders from above itakuwa wakifika mahali kama hapa ni kuzua rabsha, wanavuruga kila mtu wakienda, sababu wamepatiwa zile wanasema ni orders. Lakini tunafaa tuwe na mazungumzo ya kwamba unajua ni vizuri kujua pia ile training polisi wanapata pale Kiganjo. Sababu unajua kazi yao ni serve and protect. Lakini kidogo tunaona ni kama kidogo ni kama kuna vita kati yao na wananchi, na haifai kwa hivyo. Sababu kumbuke polisi ni ndugu yako, ni dada yako, ni baba ya mtu. Sisi wote ni Wakenya. Kazi yao ni kutulinda, lakini pia na sisi wale ambao wanavunja sheria nao pia wanafaa wachukuliwe, sheria inafaa ichukuliwe. Sababu tunafaa tuishi katika nchi ambayo tunafuata sheria, lakini pale ambapo tunaona kuna bado yale maneno ya order from above, ndio kidogo kunakuwa na shida. Ndio unasikia kidogo kuna ile wanasema police brutality. Wamefika mahali fulani, wamepiga watu kutoka kwa manyumba, kidogo kuna watu wamepigwa risasi, ndio kuna wale polisi pia ambao pia wameumia. Na ndio maana kuna ile mswada unaletwa bungeni na anaitwa nafikiri ni Ruku, mbunge wa Mbeere North, anataka kuweza kulegislate Article 37 of the Constitution. Lakini ukumbuke akikiuka kipenge kile hawezi kuweka tuseme sheria ambayo kidogo inafinya kipengele cha 37, unajua koti naye itaitupilia mbali. Ni vile tuseme kuna kitu kizuri ambacho pale anasema maandamano yakipangwa yapangwe pamoja na polisi. Sasa tutakuwa eneo fulani, shughuli fulani itafanyika. Kama mali itaharibiwa, basi tuweze kujua nani aliharibu mali. Lakini ujue shida tuko nayo Kenya ni kwamba kuna yule ambaye anaita maandamano, kuna yule ambaye anatumana maandamano ya huyu yasiweze kuwa yenye kufana, anatuma watu wake kwenda kupigana na watu ambao wanaandamana, alafu kuna wale pia ni wezi. Sasa kidogo utakuwa na shida kwa sababu utaweza kujua nani kweli ndo amezua rabsha. Na bado ujue tena kuna polisi ambao wanakuja kushika doria, lakini kidogo pia nao wakipata hasira wanaipiga tear gas maandamano ile, inabidi inaharibika.
Labda kwa ufupi tu Adia nichangie. Polisi wanafaa kuwa trained, wamepewa mafunzo, wamekuwa kiganjo miezi, nafikiri ni miezi 6. Kwa hivyo haya mambo yote ya nikirushiwa jiwe, what should be my response, yani mimi niweze kujibu vipi? Wanafaa kuwa tayari wamepata hayo mafunzo. Ikiwa labda ni kutupa tear gas, anafaa kuwa anajua, kwa sababu hatutalinganisha polisi na wananchi, kwa sababu polisi tunavyojua sisi ndio kwa maana tumempa bunduki, tumempa nguvu. Yule mwandamanaji ni yeye, kama ako na nguvu amejitafutia, sio yetu. Lakini polisi tumempa nguvu sisi kama wananchi. Sisi sheria, katiba yetu tumekupa bunduki kwa sababu tunajua wewe tumekufunza tayari, unajua vipi unafaa kureact. Jambo hili likitokea wafaa kufanya nini, hivi likitokea wafaa kufanya nini. Ndio pale kwa maana sisi kama watetezi wa haki huwa tunaghadhabika tunapoona Wamefanya maovu ili hali tumetumia pesa kama nchi, tumewafunza na nini ili waweze kudhibiti hali kama ile ikitokea. Kwa hivyo siwezi kusema kwamba ni sawa ukirushiwa jiwe na wewe kama polisi na wewe pia urushe jiwe. I'm sure katika mafunzo yao labda ni tear gas, kwa sababu wakianza kuwa violent hamwezi kukaa mpigwe tu. Huwezi ati unapigwa wewe kwa sababu ni haki za binadamu kae. La, kuna vile mnafaa kujibu, lakini kuna mafunzo ambayo yako pale ya vipi mnafaa kujibu ikiwa mnarushiwa mawe.
Naam, nafikiri ndio tulikuwa tunajaribu kufanya mzaha, lakini ni kitu ambacho wengi wanajiuliza.
Yeah.
Mwandamanaji anaporusha jiwe na linamfikia afisa usalama, anapolirejesha linarejeshwa tena, na yeye anaporusha kitoza machozi, labda katika nguvu ambayo inaweza kutoshana kulingana na mtaala wa mafunzo yake aliyopewa, kinarejeshwa vile vile, kwa sababu naona pia waandamanaji wamekuwa wataalamu wa kufanya hivyo.
Na yeye pia
Labda nikikuhusisha tu James, kwa maoni yako, unahisi Wakenya wana ufahamu wa haki zao za kibinadamu? Kwa sababu mara nyingi utapata kama kwenye ripoti za hivi majuzi, baadhi ya watu waliojeruhiwa wanasema hawakuwa kwenye maandamano. Kuna yule mzee upande wa Nyanza anasema alikuwa anapeleka mwanawe hospitalini na akapatana na maafisa wa usalama na baadaye akajeruhiwa, na wengine wengi ambao wanahisia na kauli sawia na hizo. Wakenya wanajua haki zao, kwa sababu unapojua haki zako unaweza kusema mimi na haki zangu za kibinadamu. Kama kwenye mataifa mengine tunaona mtu anasema haki yangu ni hii na haiwezi kukiukwa. Sisi kama wa Kenya, mbali na kuwa waandamanaji, tunafahamu haki zetu za kibinadamu.
Asante sana. Haki gani? Haki gani, binti Hadia?
Za kibinadamu nishazitaja.
Nakuelewa, lakini ni haki gani kama wewe mwenyewe hutaki kuandamana na unalazimishwa kuandamana? Ukikutwa unafanya kazi, bidhaa zako zimeibiwa, watu wameibiwa masimu, pombe zimeibiwa, haki gani? Wale waandamanaji unaona vile wanafanya hivyo ndivyo kuandamana. Mimi nina marafiki ambao wamepoteza, sijui hata kama watawahi kuwa wanabiashara tena, au nani atawatetea haki? Na polisi ambaye alitoka akaenda kazini akarudi bila jicho, haki gani huyo? Nani atamtetea haki zake? Ninao watu ambao walienda kuandamana, walipoenda kuandamana wakapigwa risasi, maana walirusha mawe. Nani atawatetea? Haki gani, binti Hadia? Hebu nikujibu nikwambie hivi. Mimi nikiongea, umeniambia niongee kama mchungaji. Nikiongea kama mchungaji, niwatetee wote. Nitaanza na wanaoandamana. Mimi ninakuambia ukweli ya roho yangu, wengi ambao wanaandamana, 90% wanaambiwa tu twende, hawajui hata wanaandamana nini. Ukweli ya Mungu hawajui. Kwa nini nasema hawajui? Wanasema ati reason ni bei ya unga. Naye wakili hapa amenena matamshi akasema ati viongozi waache ubabe, wakae chini wazungumze. Wanazungumzia nini? Bei ya unga au siasa? Wakenya wana hypocrisy, wanajificha na bei ya unga. Mahindi nikiangalia inapandwa Januari na Februari, kwa sababu mimi ni mkulima, najua napanda mahindi na mahindi nachukua miezi 4. Baada ya miezi 4 una mwezi mmoja ya kuwakausha, sababu unakausha na jua. Baada ya kuwakausha unasiaga. Rais mlimpa kiti Septemba. Sasa mahindi yeye hana mvua yake ambaye angenyeshesha Kenya mahindi ipandwe. Rais hana granaries za kuweka mahindi ambaye amefungia ati mkiandamana atafungulia ma granaries watu wapate mahindi. Kwa hivyo mimi nataka kusema nini kwa hizi haki? Nataka kusema ukweli ya Mwenyezi Mungu, hakuna maandamano ya haki kwa sababu ya bei ya unga, ni uongo. Alafu Kenya hatukuli mahindi peke yake. Kwa nini watu hawasemi samaki zishuke? Kwa nini hawasemi viazi zishuke? Kwa nini hawasemi green peas zishuke? Kwani tunakula mahindi peke yake? Nikiingia kwa soko, hata wewe Bwana Hussein, wewe ni shahidi, bei za bidhaa zingine zote zimeshuka, lakini mahindi bado hatuja harvest, kwa sababu hii mwezi ya June ndio mahindi inaanzaga wengine kuharvest, kwa sababu Kenya hata kuna another type of maize inachukua miezi 10, hii inachukua miezi 4, ni ya high grade. Na mimi nasema hivi, katika hizi haki wenye wanaoandamana, mimi nauliza kwa heshima wasipigwe risasi. Mimi sitaki kupoteza ndugu yangu kwa sababu alitoka nje, alienda kuandamana akarudi akiwa maiti. Na huzunika sana kwa zile familia ambazo zimepoteza watu. Kwa wana biashara ambao walifungua, niliona supermarket, walivunja supermarket. Huyo bwana alilia mpaka niliona ndugu yetu akilia machozi kwa sababu hajui kama atawahi inuka tena. Nani atamlipa hizo haki zake? Ataenda koti gani? Niende kwa polisi sasa. Nikimalizia katika haki za polisi, huyu polisi nikimalizia niseme hivi, mimi nasema kwa sasa polisi, tafadhali, kama kuna uwezekano usipige risasi kifua, Usipige risasi kichwa.
Yeah.
Lakini wewe uliona kwa video polisi wanakimbiza gari lao ili waingie, kwa sababu waandamanaji wanawarushia mawe. Kwa hivyo mimi ningependa kusema haki za binadamu katika wakati wa andamano, jinsi ya kuzichunga inakuwa very slim.
Naam, asante James. Naona umeongea kweli kama mhubiri. Nitakuwa napata pumziko lingine fupi, lakini mtazamaji, nitakaporejea nitakuwa naweza kupata maoni yako kwenye simu na vile vile nitakuwa naangalia maoni ambayo umeelekeza kwenye mtandao wa Twitter pale @KTNNewsKE na vile vile @HamisiHadia, nikiwa nimekuuliza swali la je, haki za waandamanaji na polisi ni zipi wakati wa maandamano? Je, haki za waandamanaji na polisi ni zipi wakati wa maandamano? Usibanduke ulipo.